Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, ni siku nyingine tena ambapo tunakutana kwenye kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Elias Solomon. Miongoni mwa taarifa ambazo tumekusanyia leo hii ni kuhusiana na malalamiko ya makocha ambayo wamekuwa wakielekeza kwa waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakitoa malalamiko hayo, jiunge na makocha hao tusikie kipindi ambacho walivyokuwa wakitoa malalamiko kuelekea kwa waamuzi.
Njoo ile nani nalisema mpira wenu kama haiyamalizika hii mambo yasema warefere wa Yanga, warefere wa Simba, viongozi hao wa TFF, u federation ya yoyote ya duniani, kama mnakwasa ya muhimu kwa viongozi mko hawa fa Yanga, Simba haipashwe kwenda mbali. Refere ni mtu anakuya hawezi kuwa na nani yoyote, na ligi inaendelea vizuri South Africa.
Swala refa mimi sizungumzi, najua kila siku na marefa wetu hao kila siku. Wana balance huko balance kwa hivyo mimi nakuwa nishazoea. Kwa hiyo si swala langu la refa.
Naam, hao ni baadhi ya makocha kati ya wengi ambao wamekuwa wakielekeza malalamiko yao kwa waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara hasa kwa msimu huu wa 2018 na 19. Tujiunge na Thomas Ngitu mwenzangu huyu. Ngitu, tuambie kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Kwa makocha kuwalalamikia waamuzi, kwanza kabisa hili limetokana na ligi yetu kukosa mdhamini, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafahamu moja kwa moja kwamba ni nani ambaye anawapokea wa makocha, kwa sababu hata wao kuna muda walikuwa wanalalamika kwamba hawapati mishahara. So inawezekana kabisa kwamba timu mwenyeji anasimamia kila kitu kwa mwamuzi. Kwa mambo kama haya lazima yatokee. Tumeona kocha kama Ramadhani Swazulimo wa Mbeya City aisha kulalamikia makosa ya marefali. Tumeona kama kocha Mwinyi Zahera wa Yanga mara kwa mara amekuwa akilalama juu ya makocha, juu ya marefa kwamba wanachezesha ndivyo sivyo dhidi yake. Hii ni changamoto ambayo imejitokeza kwa msimu huu na kila mmoja ameliona, awe shabiki au sio shabiki wa mpira wa soka la Bongo, lakini hilo limeonekana. Lakini vile vile makosa hayo hata kwa mtu ambaye alikuwa akitazama mpira pia ameona kwamba hapa itakiwa hivi, lakini mwamuzi amebadilisha, kimekuwa kitu tofauti. Kwa muda huu uliobaki, nadhani kwamba kwa sababu kuna timu zilizobakiza mechi mbili, naweza nikasema kwamba TFF hawana la kufanya zaidi wajipange kwa msimu ujao. Cha kwanza kabisa wahakikishe ligi inakuwa na mdhamini, kwa sababu ligi ishakuwa na mdhamini kila kitu kitaenda sawa. Lakini vile vile pia apatikane mtu sahihi ambaye anaweza kusimamia mishahara au pesa posho kwa ajili ya marefari. Posho ambazo unazungumzia ni posho za wakati, kwa sababu unaweza kukaa na posho lakini sio za wakati. Kuna muda inasemekana kwamba refa anakosa pesa ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni changamoto kubwa ambayo inaweza kufanya matokeo mabovu au maamuzi mabovu kufanywa na mwamuzi.
Mshambuliaji wa zamani wa Yanga Donald Ngoma, performance yake akiwa na Azam inaonekana kuwa tofauti na Ngoma yule ambaye alikuwa akiichezea Yanga. Ngoma huyu imeanza kuzua mijadala kwa wadau na wapenzi wa soka mbalimbali ambao wako hapo nchini Tanzania. Kwa upande wako Ngitu, tuambie kuhusiana na performance ya Ngoma huyu wa Azam na yule Ngoma wa Yanga.
Ngoma ni mchezaji bora au ni mchezaji mzuri wa muda wote, lakini majeruhi huwa ndo anamsumbua. Hilo tumeliona kwa sababu alivyokuwa Yanga alikuwa mchezaji mzuri, aliweza kuisaidia timu ile, kwa nazungumzia misimu miwili au msimu mmoja uliopita, na hata alivyoenda Azam hivi sasa ni mchezaji ambaye amefunga zaidi ya goli 5 akiwa na Azam FC, na ukizingatia ni mchezaji ambaye ameanza kucheza katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza Donald Ngoma. Wamempa mkataba mpya kwa ajili ya kutumikia Azam msimu ujao. Kwa hiyo tumtarajie Ngoma akiwa bora zaidi wa msimu huu ambaye tumemwona, kwa sababu kama ataanza pre-season na wenzake, Ngoma ambaye namfahamu mimi, lazima kutakuwa na kitu cha pekee au kitu cha hatari kwa upande wake kuweza kuonyesha kwamba bado ni Ngoma yule yule, Ngoma wa Azam na Ngoma wa Yanga anaweza kupatikana katika msimu ujao. Je, Ngoma amezidi Yanga au amezidi Azam kwa msimu ujao? Kwa sababu kwa kipindi hiki acha nimpongeze kwa kitu alichokifanya, kwa sababu amecheza muda mfupi.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimemake headline kwa hapa nyumbani ni kuhusiana na mshambuliaji wa Yanga Heritier Makambo ambaye anatajwa kujiunga na Horoya ya Guinea. Undani wa hili ngoja tujiunge na Charles Abel, mtazamo wake ukoje kwenye hili?
Kwa mtazamo wangu Horoya wamemsajili Makambo kama Tahadhari ya ili aje kuziba pengo la mshambuliaji wao tegemezi Ocansey Mandela, ambaye Ocansey Mandela huyu ni mshambuliaji wa Horoya ambaye kiasili ni mtu wa Ghana, lakini alizaliwa Burkina Faso. Kwa hiyo Ocansey Mandela, kuna ofa ambayo iko mezani kutoka kwa Wydad Casablanca, wanamhitaji kwa dola kiasi cha dola 320,000. Unazungumzia zaidi ya milioni 740. Hii ni pesa ambayo wale Wydad Casablanca wameiweka mezani katika dili la kumhitaji huyo Ocansey Mandela. Kwa hiyo Horoya wanamuona Makambo kama mtu ambaye anaweza akaziba pengo la Ocansey Mandela ambaye amedumu kwenye ile klabu kwa takriban misimu minne, na watu wengi wanashindwa, pengine wanaweza wakajiuliza kwamba Horoya kama ni timu kubwa inaingiaje katika kumsaka mchezaji kama Heritier Makambo? Unajua aina ya mabao ambayo Mandela amekuwa akifunga katika ligi ya mabingwa Afrika ni mabao ambayo ya mipira ya vichwa. Kwa hiyo na ukiangalia Makambo katika mabao 16 ambayo amefunga katika ligi kuu Tanzania bara, zaidi ya asilimia 55 ni mabao yanayotokana na mipira ya vichwa. Kwa hiyo wao wanamuona kama mbadala sahihi. Kwa hiyo ni faida kwa Horoya kwa mtazamo wao, lakini pia ni faida kwa Makambo kwa sababu moja kwa moja anakwenda kupata kiasi kikubwa cha pesa kulipwa zaidi ya kile ambacho alikuwa anakipata Yanga. Lakini pia ni fundisho kwa klabu zetu, kwa maana kwamba usajili haufanywi kwa hisia, usajili haufanywi kishabiki, usajili unafanywa kwa kufanya research, utafiti na kuangalia ni kwa namna gani mchezaji ambaye unamhitaji ataingia kwenye mfumo wa klabu yako. Yanga kwa mfano au Simba leo hii wanaweza wakasajili mchezaji tu kwa sababu upande wa pili unamhitaji, lakini ni zoezi la usajili halitakiwi kufanywa kwa siku 5 au wiki. Ni zoezi ambalo linatakiwa kufanywa kwa muda mrefu. Hapana shaka Horoya amekuwa akifuatilia kwa muda mrefu Makambo, na ndio maana leo hii ameamua kumsajili. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ni usajili mzuri kwa upande wa Horoya. Makambo ni striker mzuri, ameonyesha akiwa na Yanga na ataweza kuwasaidia kwa kiasi fulani.
Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaelekea ukingoni, na tuliona jana Simba akipata matokeo ya mabao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tayari kuna wachezaji ambao wameanza kutajwa miongoni mwao kuwa huenda akawa mchezaji bora kwa msimu. Pia nawe mtazamaji wa MCL Digital una nafasi ya kutuambia ni wachezaji wapi ambao unadhani mmoja wao anaweza akatoa tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wako Ngitu, tuambie sasa ni wachezaji wapi ambao unatoa nafasi kwao mmoja wao anaweza akawa mchezaji bora wa msimu.
Kwa mimi ambavyo nimewaona, kwa kwanza naweza nikampa Aishi Manula. Aishi Manula uwezo wake, kwanza ni kipa ambaye inawezekana amecheza mechi nyingi kuliko golikipa yote hivi sasa. Uwezo wake tumeuona, ameweza kuisaidia Simba, imefika hatua ya makundi katika klabu bingwa, timu ya taifa imeweza kuvuka, tunazungumzia kwenda AFCON. Na hata pia katika msimu huu pia katika klabu yake ya Simba ni msimu wake wa kwanza, lakini tumeona kwamba Simba anapigania nafasi ya kwanza na nafasi ya pili na bado ana mechi takriban 4 mkononi. Kwa hiyo nampa yeye wa kwanza. Wa pili nampa Heritier Makambo. Ni mgeni katika ligi yetu, lakini mpaka hivi sasa amefunga goli 16. Kwa hili ni jambo kubwa pia kwake kwa sababu ni goli nyingi ukizingatia ni mgeni katika ligi. Watatu nampa Meddie Kagere. Kagere ni mchezaji mzuri. Na ndio maana anaingia katika listi hii kwa sababu katika klabu bingwa amefunga goli 6 na katika ligi ya sasa hivi ana goli 20. Mwingine ni Salim Aiyee. Ni ngumu sana kuona mchezaji wa timu kama Mwadui akianza akicompetition, yani akiwa katika ushindani na wachezaji kama Medi, mtu kama Heritier Makambo. Goli 16 kwa mchezaji anayechezea Mwadui ni goli nyingi sana. Kwa hiyo ana kitu cha pekee kwa Salim Aiyee.
Asante Ngitu. Kwa upande wangu binafsi namuona Meddie Kagere kutokana na idadi ya magoli aliyofunga msimu huu, pamoja kwa ni msimu wake wa kwanza, hilo haijawa changamoto kwake. Ameweza kufunga mabao 20 na bado kuna uwezekano wa kuendelea kufunga. Mwingine kwa upande wangu namuona Ibrahim Ajibu wa Yanga. Ukiangalia Ajibu mbali na Heritier Makambo ambaye ameondoka na kujiunga na Horoya ya Guinea, lakini Ajibu amekuwa ni mtu ambaye akipika mabao mengi ambayo Yanga wamekuwa wakiyapata. Wa mwisho natoa nafasi kwa Saidi Lunga wa Ruvu Shooting. Mbali na performance mbovu ya Ruvu msimu huu, kwa sababu ukiangalia bado wapo kwenye hatari ya kushuka daraja, lakini amekuwa akifunga mabao ambayo Kuna yanatia matumaini kwamba huenda Ruvu wakasalia msimu huu ligi kuu Tanzania bara. Kwa binafsi kwangu natoa nafasi kwa Meddie Kagere, Prime G pamoja na Said Lunga wa Ruvu Shooting. Pia na wewe mtazamaji una nafasi kwenye sehemu ya comment chini, unaweza ka drop wachezaji wako watatu ambao unaamini miongoni mwa hao mmoja wapo anaweza akawa mchezaji bora wa msimu wa 2018 na 19. Tuame hapo baada ya kuangalia taarifa hizo za hapa nyumbani. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ally Samatta amefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu nchini Ubelgiji maarufu kama Jupiler Pro League. Ni ubingwa wa nne ambao amewezesha Genk kutoa tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo mwaka 1988. Wametangazwa ubingwa huo jana kwenye mchezo ambao walitoka sare ugenini dhidi ya Anderlecht ya 1-1, na kilichofanya watangazie ubingwa huo ni kutokana na kipigo ambacho wapinzani wao kwenye ligi hiyo ndogo, yani playoff, kwa maana ya Club Brugge walipoteza dhidi ya Standard Liège kwa mabao 2-0. Hii ina maana gani? Kwa sababu ligi yao inamalizika Jumapili ya Mei 19, ni kwamba KRC Genk wanafikisha idadi ya pointi 51 baada ya kutoka sare. Pointi 51, wapinzani wao Club Brugge wao wanasalia na pointi 47. Ina maana hakuna uwezekano wa Club Brugge kuweza kufikia pointi ambazo KRC Genk wamezikusanya. Msimu huu Samatta amefunga jumla mabao 32. Kwenye idadi hiyo mabao 23 ni kwenye ligi yao kuu maarufu kama Jupiler Pro, lakini mabao 9 ameyafunga kwenye Europa League. Bado changamoto iliyopo kwa Samatta ni kutwaa kiatu cha mfungaji bora wa ligi hiyo kutokana na kuna mchezaji ambaye ni Mtunisia, I think kama sio Mtunisia ni Morocco, ambaye ana mabao 25. Ana changamoto ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa mwisho wa msimu ambao utakuwa ni Jumapili kati ya klabu yake ya KRC Genk dhidi ya Standard Liège. Tusubiri tuone. Kufika hapo hatuna la ziada. Mwenzangu ni Thomas Nyito ambaye alikuwa anakuletea tathmini ya zile ambazo tulikuwa tumekukusanyia. Mimi naitwa Elias Solomon. Asante.
Subscribe MCL Digital.